Jina naitwa Ahmedsiyad, jina maarufu CEO, na nawania kiti cha MCA Kongowea. Ilikuwa kwa chama ya UDA. Wafuasi wangu wote walizuiliwa kuingia station zote za Kongowea, Kongowea Primary, Kengeleni, Social Hall, zote station zote tano, sana sana zaidi ile ya Kongowea Primary. Hakuna kazi ilifanyika pale, ni ukora. Ilifunga station nzima the whole day na wakatoa result zao jioni. Na sisi tunasema register ile iliyotumika si register ya UDA, na tulielewana register mbili zitumike, ya UDA na ya IEBC. Waliondoa ya IEBC wakaleta ya UDA ambayo si ya UDA, wakatengeza yao kabisa, hasusan kwa mtu mmoja. Wakatoa wafuasi wetu wote, voters wetu wote, wakaweka wachache ambao ni wa kuegemea upande wa opponent wetu. Na hiyo ilifanyika na askari na polisi na wote walikuwa upande wake, wote walikuwa kama agent wake, na tuliona hiyo agent wetu walitolewa nje, wakafukuzwa, wakaambiwa hakuna CEO hapa, wao wakaingia wakajifanyia hizo kazi zote, na sisi tuko na evidence ya kutosha. Tunasema na wafuasi wangu na watu wote tunasema kama hakuna CEO hakuna UDA. Tunasema no CEO no UDA. Kwa maana mimi nilijenga hii chama kutoka chini Kongowea, mpaka wengine wanatuambia wewe ndio umefanya hii chama ndani ya soko na nje ya soko iimarike, ijulikane kabisa. Na leo tunasema kama chama kweli ni ya haki na ukweli, tupatie cheti chetu sisi tuingie ground, tupatie hiyo chama hiyo ushindi kwa UDA. Kama haitawezekana, sisi wafuasi wetu wote wameamua tunaenda njia nyingine. Hiyo ni lazima. Ushasema sio? Washaamua na wamesema liwe liwalo, tutakuwa kwa debe na tutashinda. Hiyo ushindi ni wetu, kwa kuna haki na usawa pale. Watoto wanapokonywa agent baji yao, wanaambiwa nyinyi tokeni nje, wakajifanyia mambo yao. Kwa hivyo tunasema sisi Wanakongowea kwa sauti moja wameamua kama sisi CEO hakuna UDA, na sisi kama hakuna yes. Na Ruto tunajua amefanya kazi nyingi Kongowea. Pesa ametuletea Kongowea sokoni. Na hiyo yote tulifanya, mimi nikauza hii chama wakati aliingia pale sokoni, tukamtengenezea kila kitu, akatupa pesa. Wanakupenda, lakini wale watu wanakufuata wanakudanganya. Hawa watu karibu na wewe wanakudanganya kabisa, wanaangalia maslahi yao, hawaangalii maslahi yako DP. Na hii message ifike kwa DP.
Bwana CEO, ile kituo alikuwako yeye ako na wafuasi wengi, ilifungwa kabisa. Na baada ya sisi kuingililia, tukataka kujua kwa polisi ni kwa nini kituo kile watu wamezuiwa kupiga kura. Tukaambiwa kituo kile kiko na shida, kwa hivyo sasa hiyo kituo ikae isipige kura. Na sisi tuliona mkono ya wanasiasa fulani ambao ndio wanafanya chama ya UDA ididimie sehemu ya Mombasa. Na mimi nasema hapa wazi mchana, Nyali constituency, mfano mahali mimi niko, naona UDA umaarufu wake umeisha, kwa sababu mambo yanayopelekwa pale yanapelekwa kama mambo ya mtu binafsi kwa kukontroliwa na yule atakuwa ako katika hapas ndio anapewa ati chama aongeze.
Bwana Ruto huko uliko, naona wanisikiza, naona waniangalia. Hiyo UDA yako imeharibika Mombasa. Kama hamwezi kumpatia CEO wetu haki yake, kumbuka kura zako zimeharibika. Na hao walio viongozini twajua pia waliconnect pia wao. Kina nani mnajijua nyinyi wenyewe ambao mko viongozini wa sasa wa UDA? Hamupati chochote, mumeharibu. Ni hayo. Mama Baraka ni na munifuate kwangu mtaona nyinyi.
We are telling the deputy president, we give you 24-hour ultimatum. Patia kijana wetu Ahmedsiyad tiketi ambaye alipata kihaki. Give him the ticket because he won that election, that nomination. If not, we give you 24 hours and after that we make a decision. We make a decision.
The house is not only yours. There are many houses that requires us. So sisi tunakupatia masaa 24 ufanye decision, patia tiketi. Kama hapana, sisi tunajua mahali pa kwenda. Asante.
Na vile tunajua Ahmed aliregister more than 10,000 UDA members ameregister. So natuma signal kwa vigogo wa UDA hapo Mombasa. Watch out. Ahmed akona kura na atajipanga. Vile mzee amesema, within 24 hours tukishinda kupata ripoti tutajipanga na tutajipanga na Ahmed. Asanteni.
Kwenye system ya UDA inaonekana bado nimeregister kama member wa UDA. Nimeenda social hall nimekosa. Nimefika uwanja wa Mbuzi, nimepata one name ni yangu, two names ni za mtu mwingine, ID ni yangu. Wamenikataza nisipige kura. Presiding officer wamekataa nisipige kura. Nikatafute kura yangu mahali kwengine. Na mimi najua kama mwanachama wa UDA ambaye niko registered, nina haki ya kupiga kura na kuchagua mtu ambaye nataka. Sisi kama wana UDA hakuna kuangalia dini wala kabila wala mtu ni wa wapi. As long as ni Mkenya, ako na ID, ako na right ya kusimama mahali popote. Mambo ya kutuuzia ukabila na ujamaa hakuna. Kenya ni moja, ni ya kila mtu ana haki ya kupiga kura na haki ya kushinda. Mama kutuambia kwamba ni Kenya versus Mogadishu hatutaki. Kila Mkenya ako na haki ya kupigania Kenya na kuchukua uongozi mahali popote. Hiyo ni haki yake ya kikatiba. Sawa, no CEO, no UDA.
Wakatuambia tubebe ID tuende tupigie kura. Tunashangaa kule makaratasi yalitoka wapi? Walituambia tubebe ID tutumie kupiga kura. Wanatuambia ati ni watu wa UDA ambao walikuwa wanafanya nini? Wanapiga kura. CEO wetu mtampeleka wapi? Tunamtaka CEO sisi.
Walipofika pale, tulipomuuliza mwenye alikuwa akitusajili, alilolijibu alisema, "Huyu nyinyi mnapigia nani?" Tukamwambia sisi tunapigia fulani ili tutaka kumshika akili yake. Tulivyokuwa tunataka kushika akili yake akasema msicheze, nani, nendeni mkalale, tulimaliza mchezo jana. Kwa hivyo kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Tunataka haki itendeke. Tunataka haki itendeke. Sawa, tunaamini kwamba sio alikuwa amepita tu, walivuruga majina. Unapata unaenda kwa jina haupati vile inastahili. Kitambulisho ni chako, majina ni tofauti. Ni nini kinaendelea kwa serikali hii?
Mimi mwenyewe nimekuwa nikipiga kura pale miaka yote, naambiwa jina langu halionekani. Ilibidi nichukue ile karatasi nitafute jina langu na nikaipata. Na hivyo ndio tulifanya kazi na tukapata ushindi katika ile sehemu. Tuliwashinda kwa vile sisi wenyewe tulikuwa tunachukua ID, tuna verify, tunatafuta majina za watu wetu na tukapiga kura hivyo hivyo kichwa kichwa. Kwa hivyo sisi tuko tunachagua kiongozi, hatuchagui chama.